Nimempoteza mke wangu na watoto wanne. Linaumiza kwa sababu kama ulikuwa na familia yako na unaendana nao vizuri, hawajaugua, halijatokea la kutokea, ghafla tu unakuwa mpweke, inaumiza. Lakini si familia tu, hata sasa hivi ningeambiwa kwamba umepoteza kila kitu, lakini uko na familia yako, mi kidogo ningeona afadhali. Lakini nimekosa kila kitu, basi tu labda ni kwa neema za Mungu tu nitafanikiwa kuwapata wengine. Mimi kwa majina yangu naitwa Fanueli John, natokea Gendabi, kijiji cha Gendabi katika wilaya ya Hanang'. Ilikuwa saa 12 kasoro kama dakika 10 au dakika 8. Mvu nani korongo lilikuwa linanguruma sana, hatukujua ni nini shida. Baada ya kusikia lile ngurumo ya korongo nikatoka nje. Baada ya kutoka nje nikakutana na maji maji. Maji yale ni kidogo kama usawa buti. Nikawatoa watoto wangu ndani pamoja na mama, nikawapeleka kuna mti ulioko karibu na nyumba yangu. Nikawapakiza kule kwamba haya maji yakipita tunashuka. Bahati mbaya yale maji ile yanaishia kupita, ndio ikaja sasa tope, uji uji wa tope. Hilo uji wa tope, kuna mchongoma kama eka 1 kutoka kwangu ni eka, urefu wa eka 1, umbali wa eka 1. Nikaona ghafla lile michongoma limelazwa na yale mnanie na yale uji uji unapita pale. Nashangaa hii ni nini? Huo uji uji kwa urefu wake wa juu ni kama futi 4. Ile ikapita, ile ilivyopita hivi, kwanza halijapita, limetangulia tu kama mita 30. Ile inatufikia inapita, ikaja nyingine ina urefu wa futi 6 kuja juu, maana kwenye ule mti karibia inatupata. Ikapiga ule mti ngwara, ule mti ukaondoka, tutawanya. Ulivyotutawanya ule mti sisi, kila moja ndo kwa mara ya mwisho ndivyo alivyoenda. Ule mti tuliopanda sisi ni kama mita 5 kutoka nyumbani kwangu, ni mita 5 mbele. Tope lile likatangulia kututoa kwenye ule mti. Kumbe lile tope la kwanza la futi 4 lilivyoenda, ilipiga nyumba yangu ngwara, ilipiga nyumba zangu mbili, ikauchukua kila kilicho cha kwetu nyumbani. Ina maana pale ikabaki kama uwanja wa mpira. Hii ya futi 6 ilivyofika sasa, ilivyotuchukua, mimi nilipita pale kama, yani nilipitishwa pale ni kama uwanjani. Moja kwa moja mimi nikazungushwa ni kama kilomita 2 na pointi. Kilomita 2 na pointi. Nikazungushwa na yale matope, nikapelekwa kuna mahali nimefika, kumbe umeme nao, nani zile nguzo za umeme nako zimeanguka. Kwenye yale matope kukawa na shoti ya umeme, nimekutana na waya ndani kwa ndani, nikapigwa shoti. Mwili wangu uka vibrate hivi, nikajua kwamba sasa hapa ndo kwa heri. Bahati nzuri ikaja ile tope ikanisogeza. Tukawa tumeenda na tope, tumeenda na parangana huku na kule, na parangana huku na kule, hakuna msaada wowote. Nikaenda hivyo hivyo, nikasogezwa, ikafika mahali kama baada ya kilomita 2 na pointi ikatawanyika kidogo. Ilivyotawanyika nikasimama, naye ikapunguza speed. Ilivyopunguza speed nikasimama. Nilivyosimama nikaona ndo iko usawa wa kiuno changu kitovuni kwenda chini, ndo mahali ilivyo. Ikabidi sasa kunyanyua mguu na kutupa, kupiga hatua siwezi. Ikabidi niangukie nikacrawl. Ndo kilichonisaidia, ndo maana hizi sehemu zikakatwa. Nikakatwa katwa. Ndivyo nilivyotoka pale. Nilivyotoka pale nikakimbilia kanisa la KKT. Na pale KKT ndo wakanipokea, mwinjilisti akanipokea pale, akanisitiri kwa mara ya kwanza, ndo wakanipeleka hospitalini.
Familia yako yote imeteketea sasa.
Nilijua kwa sura hii kwanza toka ile saa 3 kabla hata hatujatoka pale hospitalini, wananchi baada ya ile jambo kutulia, wananchi si walianza kuangalia. Walivyoanza kuangalia wakawa wanaanza kuokota miili za watu. Wakamwokota mke wangu siku hiyo hiyo saa 3. Wa sasa baada ya kuokota mama na mimi nikawepo pale hospitalini, watoto wako wapi? Wakaanza kuwatafuta, ndo wakabaini vijana wangu watatu.
Wakashindwa kumpata tu binti ambaye amemaliza darasa la saba, alikuwa anaenda sekondari na tayari ameshafaulu. Ndio mpaka sasa hivi bado hajapatikana, lakini hao tayari na tumeshawazika juu jana. Jana juzi nafikiri ilikuwa juzi juzi, na wale tayari tumeshawazika juzi. Maneno nayo yakumbuka wakati sasa tulivyokuwa kwenye ule mti, baada ya yale maji kuisha, ile tope la futi 4 kuja, baada ya ile tope la futi 4 kuja kutukaribia, likaja lingine la futi 6. Baada ya kuona lile nikasema sasa wanangu, hapa hatuna jinsi.
Sasa unamwambia nani?
Nikamwambia mama na watoto wangu, jamani, tumuombe Mungu hapa, kila mmoja amuombe Mungu wake kwa namna yote, hapa hamna kupona. Ndivyo nilivyowaambia kwa mara ya mwisho. Naomba serikali yetu ya jamhuri itusaidie kwa namna yoyote ile, ili tuweze kupata hata mazingira ya maeneo ya makazi ya kuishi. Kwa mtu yeyote atakayeguswa na jambo hili, jamani, atusaidie, kwa sababu nikisema anisaidie ni mimi mwenyewe na najiombea mimi mwenyewe. Kwa yeyote atakayeguswa atusaidie sisi wahanga wa hili jambo. Kwa mimi binafsi namba yangu ya simu ni 0783 49 42 80. Jina Fanuel John.
Pole sana.
Asante kaka.
Nikiwa nafanya hili zoezi la uokoaji, nilichomwa na pembe ya mbuzi ambaye ameshakufa. Mguu uliteleza. Sasa hiyo mguu mbuzi ambao uko kwenye matope, mguu wangu ulikitwa hapo kwenye hiyo pembe ya zake. Nilivyotoa ndo hivyo umeshaingia ndani sana. Kwa wakati ule mimi sijahisi maumivu kwa sababu ya hilo. Baadaye sasa ndo nimehisi maumivu baada ya kutulia kidogo tu kama dakika 5. Najiuliza hivi ni kitu gani leo? Maana yule jamaa mwingine akaniambia, wewe dogo, mbona damu inatoka mguuni, umefanyaje? Kushtuka, jirani kubwa. Tulimokoa bibi wa kwanza, akafuatia yule babu. Nikahama nyumba ya pili, ndo hapo nyumba ambayo nilimokoa yule mama na watoto wawili, mmoja amefariki kwa bahati mbaya, ameangukiwa na kabati. Baada ya hapo ndo nilivyotoka nilihisi maumivu ya hatari. Nikapelekwa nyumbani. Nikasema nisiendelee hapa, mbona kuna wengine kule. Nikaenda mpaka sokoni kwa chini, hivyo hivyo na mguu wangu. Nikamkuta tena mtoto aliyekufa. Nikampa, nilikuwa na ndugu yangu, nikampa bwana, huyu mtoto tunamfanyaje? Tumpeleke kule. Baadaye akawekwa kwenye ambulance, mtoto akawaishwa. Mimi nikajikaza tena hapo hapo kwenye matope, nikarudi. Nikafunga nyumba ya jirani tena, nikarudi. Ndo janga sasa, nikaona mguu umevimba. Nikarudi nyumbani kwangu. Tukio kweli sijawahi ona ile tukio. Na ni mara ya kwanza mpaka sasa hivi nilipo hapa nashtuka sana. Yaani ikishafika, yani siwezi hata kulala. Nikilala nikiamka naona ni jasho linanitoka, ni kama vile najirudia. Yaani natapatapa kwenye matope. Yaani limeshindikana kufutika akilini mwangu. Mimi mke wangu ni mzazi na siku zote nategemea nguvu zangu, kibarua ndogo ndogo za deiwaka. Kwa sasa siwezi kufanya kibarua kwa ajili ya hili janga. Kwa mtu yeyote atakayeguswa, namba yangu ya simu ni 0784 33 54 47. Naitwa Emmanuel Gabriel Akonai.
Kwa wale ambao ulifanikiwa kuwaokoa, wamefanikiwa kuja kukuona?
Bibi ameniambia nikifanikiwa kutoka hospitali naomba unitafute.
Bibi huyo? Okay, ni bibi wa miaka mingapi uliyomwokoa?
Ni bibi wa miaka kama 54 inaelekea 60.
Na hao wengine sasa hawajakutafuta?
Hawajanitafuta bado.
Wako nyumbani au wako
Mazishi ilifanyika ni jana. Jana ndo wamefanya mazishi. Yule mama mtoto wake jana ndo amezikwa.